Kufunguliwa. Praise the Lord. Nataka kuongea kuhusu watumishi wa Mungu na watu wake. Siku za mwisho kutakuja watu ambao ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Siku za mwisho kutakuja watu ambao hawatakuwa watu wa ukweli. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Yesu alipoongea mambo hayo alifafanua kwamba watu hawa mtawajua, lakini ni akina nani watawajua sasa? Kwa sababu kwa siku hii, siku zile tuko nazo sasa, wengi wamekamatwa, wamechukuliwa mateka. Wengi wamechukuliwa mateka, wako matekani kwa kutojua. Na Yesu alisema mtajua, mtawajua, lakini leo hii hawajulikani. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisomee kitabu cha Numbers 10. Numbers 10, anzia hapo tu. Aha, tuendelee.
Tarumbeta za fedha.
Tarumbeta za fedha.
Mwenyezi Mungu aliambia Mose, tengeneza tarumbeta mbili kwa fedha iliyofunuliwa.
Aha. Akamwambia tengeneza tarumbeta mbili kwa fedha iliyofuliwa.
Kwa fedha iliyofuliwa. Utazitumia tarumbeta hizo
Utazitumia tarumbeta hizi
wakati wa kuwaita watu na wakati wa kuvunja kambi.
wakati wa kuwaita watu, ndio utazitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati wa kuvunja kambi. Hizi tarumbeta zilikuwa za kutumia wakati wa kuwaita watu. Nimeuliza ni kwa nini? Maana Yesu alisema kutakuja watu ambao watakuwa si wema, ni waongo, lakini mtawajua. Nikauliza ni kwa nini hawajulikani? Ni kwa nini siku ya leo unakuta watu wengi wameingia kwenye barabara ya kufuata njia ambayo haiendi popote, ambaye Mungu hayupo, alihama kitambo, na watu hawa hawaelewi, bado wanafuata barabara ile ambaye haina Mungu. Maandiko yanasema Musa akaambiwa tengeneza tarumbeta, nayo tarumbeta hii itakuwa ya kuwaita watu. Leo hii tarumbeta ikipigwa kwa watu wa Mungu, hawana uwezo wa kujua sauti ya Bwana, hawana uwezo wa kumfuata Mungu huyu ndio waweze kusaidiwa na Mungu. And that's why unakuta mara nyingi sasa watu kwa mwongozo wao, kwa kujiongoza kwao, wanaenda wanafuata, hata hawezi kujua aliye wa ukweli na asiye wa ukweli. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Kama unaweza fuata madhabahu haya, huwezi ibiwa. Praise the Lord. Tutawajua, tunawajua. Praise the Lord. Maandiko yanasema kwa sababu tarumbeta, mtumishi wa Mungu amepewa tarumbeta hii ni ya kutumia akusanye watu, awaambie Mungu anasema, Mungu anasema kuanzia dakika hii. Praise the Lord. Tutakuwa tunaenda hivi. Sasa nao watu wawe tayari kusikia kile ambacho Mungu amesema. Watu hao wako safe. Praise the Lord. Watu hao wako sasa wamelindwa, wako salama, wako kwenye usalama. Hebu soma hapo tuendelee.
Utazitumia tarumbeta hizo wakati wa kuwaita watu na wakati wa kuvunja kambi.
Aha.
Tarumbeta zote mbili zitapigwa kwa pamoja.
Anaelekezwa vile atatumia tarumbeta hizi zote mbili, anaelekezwa vile ataenda ndio sasa aweze kumsikia Mungu. Sasa ukisikia Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, nao watu wale wawe tayari kusikia sauti ya Mungu, wapiganiwe na Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Uko tayari? Hautapotea kwa jina.
Hatima yako kwa jina la Yesu, kwa sababu ameinua mtumishi ambaye atapiga tarumbeta kwenye wakati wa hatari, atatangazia watu kuna hatari. Praise the Lord. Hallelujah. Ataambia watu kuna hatari. Sasa jipange, tuendelee.
Tarumbeta zote mbili zitapigwa kwa pamoja.
Aha.
Watu wote watakusanyika karibu nawe mbele ya lango la hema la makutano.
Yes. Aha.
Lakini kama ikipigwa tarumbeta moja tu, basi ni viongozi tu.
Hao sasa anasema ukipiga tarumbeta moja, hiyo ni ya watumishi. Ukipiga tarumbeta mbili ni kanisa lote. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Ni wakati wa kujua na kuelewa na kufuata sauti ya Mungu inavyotupasa tufanye, ndio tuweze kumuona Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Nisomee kitabu cha Isaiah 61. Isaiah 61 inasemaje?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu ya Bwana ameniita,
kwa sababu Bwana ameniita na amenitia mafuta nikuje niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Praise the Lord. Mungu amenitia mafuta. Kazi ya Mungu ya kufanya ya kwanza, anaandaa mtumishi wake, anamwekelea mafuta ili aweze apeleke habari kwa watu ambao wanagandamizwa. Praise the Lord. Kuna watu ambao wamegandamizwa, wameteswa, wameumizwa, wamehangaishwa. Maandiko yanasema nimewekea mtu huyu mafuta. Hii ni habari njema kwa watu wote. Praise the Lord. Wasikie kwamba huyu ni mtumishi wangu, nimemtia mafuta awapelekee watu wangu habari njema. Akishafika huko ako na tarumbeta amepewa na Mungu. Hii ndiyo atatumia kupiga kuambia watu hawa kusanyikeni. Praise the Lord. Anawaambia turaukeni tukamlilie Mungu wetu. Mungu anasema tukutanikeni masaa fulani. Watu hawa nao wako tayari kusikia yale ambayo Mungu anaongea, anayasema. Sema amen. Hallelujah. Praise the Lord. Unasikia? Aha.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Ha?
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma nikuja niwagange watu ambao wamevunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao.
niwatangazia mateka. Praise the Lord. Mungu amenituma nikuje niwaambie rudia hapo, kuwaganga waliovunjika moyo, niwagange watu ambao wamevunjika moyo. Kuna mtu tangu aanzie kumaisha yeye hajawahi furahi. Kuna mtu tangu aingie kwa ndoa yake yeye hajawahi furahi. Kuna mtu tangu aanzie biashara yeye hajawahi furahi. Praise the Lord. Huyu mtu ameenda na shida, ameenda na uchovu, amebeba mzigo mzito, maana mpaka akafika mahali akavunjika moyo, mimi sitaweza tena. Mungu akanituma akaniwekea mafuta. Sasa wewe nenda ukawagange hawa ambao wamevunjika moyo. Praise the Lord. Huyu ni mtu ameteseka, anaangalia, anafikiria hapa ndio naponea, anakuta sio hapo, anafikiria ni mwezi huu, anakuta sio huko, anafikiria dada yake atamsaidia, anakuta hapana, anafikiria baba yake ndiye atamsaidia, inakuwa sio hivyo. Sasa huyu mtu amevunjika moyo. Maandiko anasema nimemtuma mtu huyu akawagange watu ambao wamevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wawe na kuwe na watu ambao wako tayari kutii na kusikia kile Mungu anasema, ndio waweze kufunguliwa, ndio waweze kufunguliwa vifungo, waweze kutoka kwenye vifungo, magereza ya mateso, watoke kwenye magereza ya madeni na umasikini. Maisha ya aina gani haya? Biashara yangu ni maisha ya aina gani? Mimi sina amani miaka yote hii. Mungu anasema na kuwatangazia wakati wa mwaka wao wa ukumbusho, wa kubarikiwa na wa kupiganiwa kwa wote ambao waliao.
Lakini kama ikipigwa tarumbeta Moja tu. Basi ni viongozi tu wa makabila ya Israeli watakaokusanyika karibu nawe.
Aha.
Ishara hiyo ikitolewa kwa kupiga tarumbeta, wakazi wa kambi za mashariki wataanza safari.
Aha. Aha.
Ishara hiyo itapigwa mara ya pili.
Mm.
Wale wa kambi za upande wa kusini wataanza kuondoka.
Ah. Aha.
Ishara hiyo ya tarumbeta itatolewa kila wakati wa kuanza safari.
Mm. Mhm.
Lakini
Ishara hiyo itapigwa, itarudia namba 6.
ishara hiyo itapigwa mara ya pili.
Mm. Mm.
Wale wa kambi za upande wa kusini wataanza kuondoka.
Mm. Hizo ni hiyo yote, haya yote yanaongewa hapo, unasikia sasa ni mambo na kutii. Kwa sababu sasa hapa ni mtumishi wa Mungu anaelezewa vile atakuwa anafanya nao watu wanatii. Ukisikia tarumbeta hii sasa waambie tuondoke. Wakati wa kuondoka umefika. Wakati wa kuomba sasa ni saa hii. Sasa lazima watu wawe nao tayari kuelekeshwa na kupelekwa na vile Mungu anaongea ndio wafuate sauti hiyo ya Mungu. Praise the Lord. Lazima kuwe na watu walio tayari kusikiliza tarumbeta ya Mungu ndio maisha yao yapone. Praise the Lord. Ehe, tuendelee.
Ishara hiyo ya tarumbeta itatolewa kila wakati wa kuanza safari.
Mm.
Lakini wakati wa kuwaita watu wakusanyike pamoja, tarumbeta zitapigwa kwa njia ya kawaida.
Mm. Aha.
Wazawa wa Aroni makuhani ndio watakaopiga tarumbeta hizo.
Mhm. Enda 9.
Utaratibu huo
Enda 9.
wakati wa
Mm.
vita nchini mwetu dhidi ya adui wanaowashambulia.
Mm. Wakati wa vita
Wakati wa vita nchini mwenu dhidi ya adui wanaowashambulia,
nchini mwenu. Aha. Dhidi ya adui wanaowashambulia. Aha.
mtatoa ishara ya vita kwa kupiga tarumbeta hizi.
Hapo ndio Musa atapiga tarumbeta hivyo, unasikia. Anataka kuambia watu sasa kuna watu wanataka kuwaibia. Kuna watu wanataka kuwaharibu. Kuna mtu anataka kukukosea. Sasa hapa huyu ni mtu ambaye anafuata Mungu wakati wote. Praise the Lord. Praise the Lord. Rudia namba 9.
Wakati wa vita nchini mwenu dhidi ya adui wanaowashambulia, mtatoa ishara ya vita kwa kupiga tarumbeta hizi, ili Mwenyezi Mungu Mungu wenu apate kuwakumbuka na kuwaokoa na adui zenu.
Yes. Na kuwaokoa. Kumbe kuna tarumbeta ya kupigwa ndio watu wajue wakati wa vita, ndio sasa naye Mungu asikie awaokoe watu. Praise the Lord. Hawa ni watu ambao wanafuata Mungu kwa ukamilifu, kwa njia iliyo sawa, mpaka wanajulikana kwa nyumba ya Mungu. Hawa wanafuata. Praise the Lord. Haleluya. Watajua wakati wa hatari. Watu wanaimba, maandiko yanasema watajua wakati wa hatari, na wakijua wakati huu wataona hatari, alafu watapiga tarumbeta, naye Mungu atasikia.
Amen.
Nikasema ni ngumu sana mtu akiwa ndani ya Mungu aibiwe. Ni ngumu sana mtu akiwa ndani ya Mungu nyumba yake ivunjike. Ni ngumu sana mtu akiwa ndani ya Mungu akose kile anahitaji. Bora ukiwa ndani ya Mungu, kwa sababu kuna sauti utasikia. Kuna sauti utasikia, na hiyo sauti ukifuata itakwambia kuna hatari. Praise the Lord. Ikikwambia kuna hatari, na wewe hapo hapo utachukua hatua. Praise the Lord. Utachukua hatua na uanzie kufuatia na kufunga hiyo na kukataa, ukitangaza ya kwamba hapana, hii haitanitendekea. Naye Mungu anasema, maandiko anasema, naye Mungu akisikia hiyo sauti ya tarumbeta, hayo maombi yako, anashuka kuja kukupigania. Soma 11 sasa, enda 11.
Waisraeli wanasafiri.
Mhm.
Mnamo siku ya 20 ya mwezi wa pili, mwaka wa pili tangu watu wa Israeli walipoondoka Misri, wingu lililokuwa juu ya hema la Maamuzi liliinuliwa.
Mm. Mhm. Yes.
Nao Waisraeli wakaanza safari yao kutoka jangwa la Sinai. Wingu hilo lilipaa na hatimaye likatua katika jangwa la Parani.
Hallelujah. Praise the Lord. Hapa Mungu anaongelea kuhusu wingu ambalo lilikuwa linaongoza watu. Haleluya. Tukisoma yote tutasikia jinsi Waisraeli walikuwa wanaongozwa na wingu, mchana wanaongozwa na wingu, nao walikuwa wanafuata wingu hilo ndio waweze kwenda Kanaani. Praise the Lord. Kwa sababu hawakuwa wanajua njia, Mungu akaleta wingu ambalo wingu hili ndilo watakuwa wanafuata. Wakilifuata, Musa hako mbele nao wanafuata yeye. Musa hako mbele nao wanamfuata. Lazima kupatikane watu watakaokubali kumfuata Mungu ndio waweze kufika Kanaani yao.
Amen.
Praise the Lord. Hata ufanye nini kama watu hawako tayari, ni ngumu. Wewe unaitwa siku ya leo na Mungu, ruka nje uvute hewa ingine.
Amen.
Praise the Lord. Umeishi kwa mateso miaka mingi, ruka nje uvute hewa ingine kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Ruka nje uvute hewa ya amani.
Amen.
Umesumbuliwa, umedaiwa mpaka umechoka. Lazima wasimame, lazima wakupigie, lazima wakuulize uko wapi, lazima usumbuliwe siku mara mbili, mwezi mara tano. Nimechoka na maisha ya aina hayo. Ruka nje uvute hewa ingine ya furaha na amani kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Ruka nje kwa Yesu, anakuita, anasema nimeandaa mtumishi ambaye amekuja kukutangazia habari njema. Huu ndio wakati na mwaka ndiye huu. Ruka nje.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Praise the Lord. Uko tayari? Ni kumfuata Yesu, ni kumfuata Yesu, ni kusikia na kutii, ni kutembea na yeye bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ruka nje uvute hewa ya amani. Ruka nje uvute hewa ya furaha. Praise the Lord. Haleluya. Nisomee Matthew. Wewe shikilia yako tu. Nisomee Matthew 6:31, 6 kuanzia mstari wa 31.
Basi msiwe na wasiwasi.
Basi msiwe na wasiwasi. Umesikia? Mungu anasema sasa basi msiwe na wasiwasi kwa sababu sasa wakati ni huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wasiwasi tena. Hakuna mahangaiko tena. Sasa msiwe na wasiwasi yeyote. Kuna watu wanahangaika lakini wanahangaika bure. Praise the Lord. Achana mahangaiko kabisa, weka mahangaiko kando. Basi msiwe na wasiwasi,
Basi msiwe na wasiwasi. Tutakula nini?
Tutakula nini?
Tutakunywa nini?
Tutakunywa nini?
Tutavaa nini?
Tutavaa nini?
Maana hayo yote
Maana hayo yote
yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu.
Unasikia hayo yanahangaikiwa na nani? Hapo ndio nimetaka tukuje sasa hapo. Hapo tu. Hizo vitu unahangaikia hazihangaikiwi na watu wanaomjua Mungu. Ati nitavaa nini? Nitakula nini? Watu watakula nini? Familia yetu tutakufa na njaa. Hizo vitu zote hizo, maandiko yanasema basi msiwe na wasiwasi. Ukishaunganika na Mungu, ukishasikia yale Mungu amesema na uko tayari kumfuata Mungu, basi kuanzia hapo wachana na wasiwasi. Ati utakula nini? Utakunywa nini? Hizo vitu zinahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Praise the Lord. Hao ndio wanatesekea hayo. Hao ndio wanahangaikia hayo. Hao ndio wanapanda wanashuka wakisema itaendaje, tutaishi namna gani, maisha yetu ni mabaya, tunaogopa kufa na njaa. Oh, ukiwa unatumikia Mungu huwezi kufa na njaa. Praise the Lord. Huwezi enda uchi, huwezi kosa nguo. Praise the Lord. Anasema basi msiwe na wasiwasi yeyote ya chakula na mavazi, maana hizo vitu zote zinahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu.
Amen.
Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote.
Baba wa mbinguni anajua unataka nguo, unataka chakula, unataka kazi, anajua unataka biashara yako inuke. Wewe tafuta Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe kile unafaa uambiwe ufanye, uambiwe ukashughulike na hayo. Anakuambia tafuta Mungu. Anajua nataka kula leo, anajua nataka kunywa, anajua nitavaa, anajua nitafua hizi nguo, sitatembea hivi, anajua nataka kudrive. Haleluya. Anajua.
Shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake.
Shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa unakuta watu wanaacha Mungu, wanaenda kwa hayo mengine. Na Mungu anasema wachana na hayo, hayo yote ninajua. Ninajua kile unataka. Wewe shughulika, endelea.
Bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake.
Bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu. Saa ingine unakuta hujaenda kazi, lakini unakuja unasema kanisa tu hiyo imefunguliwa. Unakuja unaenda hapo kwa kona unasema Mungu aabudiwe, uinuliwe, usifiwe, utukuzwe. Hakuna mwingine kama wewe. Uko sawa, nashughulikia ufalme wa Mungu. Leo hii niko sawa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Anasema shughulikieni ufalme wangu kwanza. Hayo mambo yote mnataka ninayajua. Mimi nataka nikulete hapo. Wewe utafute Mungu kwanza, uongezee neema, useme Mungu ndiye nataka, Mungu ndiye unatafuta kwanza. Haya mambo mengine yote anasema ninajua, ninajua, ninajua unahitaji kazi. Ninajua nyumba yenu vile iko. Ninajua. Praise the Lord. Ninajua wewe uko na kipawa. Hapo ndio kitakuwa, hapo ndio utasikia Mungu, hapo ndio utaendelea kugrow, uendelee kugrow, uendelee kukua. Mara ujikute sasa wewe unaweza ongea, unaweza sema kipawa kimechipuka kwa sababu umemtafuta Mungu, umeongezea kutafuta Mungu na hakuna kitu unakosa. Vile unaendelea kutafuta Mungu, unaendelea kukuinua, hata kukuza kipawa chako, huku anakushughulikia, anajua huyu mtu anataka nguo, huyu mtu anataka chakula, huyu mtu anataka kukaa vizuri. Hapa unaendelea kumtafuta Mungu, haupungukiwi, unaendelea kuinuka pande hii, na hapa Mungu anajua huyu mtu lazima alipe nyumba, huyu mtu lazima anaendelea, huyu mtu ako na mtoto lazima alipe karo, na wewe unaendelea kutafuta Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Anajua ule amefiwa, anajua ule anaendelea kutafuta ufalme wa Mungu, naye Mungu anajua. So inasema nikuje niwatibu waliovunjika moyo.
Niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru,
Na niwatangazie mateka kwamba lazima mtapata uhuru wenu,
na wafungwa kwamba watafunguliwa.
na wafungwa kwamba watafunguliwa.
Amenituma niangaze mwaka wake na rehema,
Na amenituma nitangaze mwaka wake
na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi,
na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi
niwafariji wote wanaoomboleza.
na kuwafariji wote wanaoomboleza. Praise the Lord. Unasikia vile watu wanaomboleza? Kila mtu ako na kile anaomboleza. Huyu anaomboleza ndoa yake, ule anaomboleza kazi yake, huyu anaomboleza ndugu yake, huyu anaomboleza wazazi wake, huyu anaomboleza masomo yake. Mimi niko na shida ya shule, huyu anaomboleza hiki. Sasa nimekuja kuwatangazia mateka hawa, na hawa wanaomboleza kwamba wanaomboleza ni nini?
Niwafariji wote wanaoomboleza.
Aha.
Niwape wale wanaomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu.
Amen. Niwape taji la maua badala ya majivu.
Ya majivu.
Badala wa epe, nilisema asubuhi kuhusu kama maua bila kanalebeza. Misi wangu anapenda kupeana maua sana.
Yes.
Hata anavunja so niwape maua watu ambao wameomboleza. Wamelia sana. Nikuje niwape nini? Arushika angalia kama maua at least asikie. Siku imefika. Praise the Lord. Niwape kama maua, shika haka kama maua. Hallelujah. Shika kama maua. Kwa jina la Yesu, shika maua.
Amen. Amen. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Niwape maua badala ya majibu. Badala ya majibu wapewe maua.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo.
vazi la sifa badala ya moyo mzito.
Amen. Aha.
Nao wataitwa mioloni madhubuti aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wake.
Aha. Yes. Amen. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Hallelujah.